All right. Welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So tunaendelea na zile issues za kutafuta factors na roots of polynomial functions, f of z, where z is a complex number. So let's solve this example 1. Nasema if z cubic is equal to 1 plus I, find the value of z. In the form of, in polar form manake. So tumepewa z cube ni sawa na 1 plus I. Kwa hiyo z bila shaka ni 1 plus I times 1 over cube. So hii 1 plus I inabidi tuiandike into polar form, Si ndio? Kama hivi. So we need to find the modulus r ambayo itakuwa ni the square root ya the real part plus the imaginary part. So you can see 1 plus 1 is the square root of 2. Kwa hiyo ndo modulus. Kwa hiyo 1 plus I ni sana the square root of 2 times, we have to find theta is the argument. Kwa hiyo itakuwa ni tan inverse ya the real part over the imaginary part. So itakuwa 45 degrees, pi over 4. Kwa hiyo ni pi over 4. Eti pi over 4, samani. Nasema theta ndo pi over 4. Kwa hiyo hapo ni cos theta, cos theta. Kwa hiyo ni cos pi over 4. So jumlisha I sin theta, sin ya nini? Pi over 4. So tan inverse of 1 is 45 degrees, aka pi over 4. Kwa hiyo maanake z sasa, z is a root of this polynomial function hapa, ni sawa na the square root of 2 times hii ni cos pi over 4 plus I sin ya pi over 4, and then yote hii power 1 over 3. So you can see itakuwa ni the square root of 2 power 1 over 3 times cos ya pi over 4 jumlisha I, hii ni sin ya pi over 4 kama hivyo, power 1 over 3, sije nikaisahau. Yeah, so power 1 over 3 naingiza ndani na kuwa huyu power 1 over 3 na huyu. Sasa remember tuisoma according to De Moivre, ukiwa na cos theta jumlisha I sin theta power 1 over m, hii ni sawa na cos ya theta jumlisha 2 pi k, yote hii over m plus I, hii ni sin ya theta plus 2 pi k, yote hii over nini? Over m, hivyo. Kwa hiyo maana yake sasa z yetu itakuwa ni sawa na the square root of 2 power 1 over 3. So ile kule ndani ile tulisema ni cos of pi over 4 plus I sin pi over 4 yote power 1 over 3. Theta yetu ni pi over 4, kwa hiyo ni cos ya pi over 4 jumlisha 2 pi k, yote hii over 3, alafu plus I, hii ni sin ya theta ni pi over 4 jumlisha 2 pi k, yote hii over nini? Over 3 kama hivyo. So inakuwa hivyo. So this is a cube root, So k tutatumia tatu tu, 0, 1 na 2, because from a cube root you expect to get 3 values. Kwa hiyo z sasa, z1, the first value is for k equals to 0. For k equals to 0. So hapa kwenye k nikiweka 0 hapa juu nitabaki tu na pi over 4. Pi over 4 over 3 ni pi over 12. Kwa hiyo itakuwa ni the square root of 2 power 1 over 3, mabano hii itakuwa ni cos pi over 12 jumlisha I sin ya pi over 12. So yeah, sin ya pi over 12. Cos ya pi over 12 ukifanya kwenye calculator yanakuja madesimali mengi mengi ambayo da kuyaandika hata yapendezi.
Kwa hiyo tu jibu letu tuishie hapo, au labda tukitaka kusimplify zaidi, at least hii hapa the square root of 2 power 1 over 3 ukifanya kwa calculator unapata 1.12. So at least tunaweza tukasema z1 ni sawa na 1.12 times, so pi over 12 ni sawa na 15 degrees, ukigeuza into degrees jumlisha I sin ya 15 degrees. So this is the first value of z. Okay, the second value of z will be obtained when k equals to 1. Kwa hiyo hapa kwenye k tukiweka 1 itakuwa ni z sawa na 1.12. So kwenye k pale tunaweka 1 inakuwa ni pi over 4. Ah, samahani, nasahau cos. Inakuwa ni cos mabano pi over 4 jumlisha 2 pi k. K ni 1, kwa hiyo ni 2 pi over 3 jumlisha I sin ya hii ni pi over 4 plus 2 pi k. K ni 1, kwa hiyo ni 2 pi over 3 kama hivyo. Yeah, so z itakuwa sasa na 1.12 mabano. So ukifanya hii pi over 4 jumlisha 2 pi utapata ni 9 pi over 4, 9 over 12. Kwa hiyo itakuwa ni cos ya 9 pi over 12 jumlisha I sin ya 9 pi over 12. So hii ni the second root ambayo tunafanya for k equals to nini? For k equals to 1. So jibu letu la mwisho labda tunaweza tukaliandika hivi 1.12, hiyo 9 pi over 12 ni sawa na useme 9 times 15 ambayo ni 135. Kwa hiyo ni cos ya 135 degrees jumlisha I sin ya 135 degrees. So this is the second value of z. The third value now will be obtained if k equals to 2. Kwa hiyo k equals to 2, z3 itakuwa ni 1.12. Hii itakuwa ni cos mabano, hii itakuwa ni pi over 4 jumlisha 2 pi k, k yetu sasa hivi ni 2, all of this over 3 jumlisha I sin ya theta, theta yetu ni pi over 4 jumlisha 2 pi k, k yetu ni 2, all of this over 3 kama hivyo. Yeah. So ukijumlisha hapa nini, ukigawanya, okay, you get 17 pi over 2. Yeah. Hii itakuwa ni 4 pi. 17 pi over 12 actually. Yeah, kwa sababu hii ni 4 pi. Kwa hiyo ni sana mtu aseme 16 pi over 4 jumlisha ile 17 pi over 12. Kwa hiyo hii sasa Z3 itakuwa ni sasa na hii 1.12 mabano cos ya 17 pi over 12. Kwa hiyo sana useme 17 times 15 ambayo ni 255. So jumlisha I sin ya 17 pi over 12. Kwa hiyo the final root now itakuwa ni 1.12, tukiweka in degrees hapo ni cos ya 255 degrees jumlisha I sin ya 255 degrees. Ngoja niandike vizuri, 255 degrees. Yeah, so swali ilikuwa ni z power 3 sasa na 1 plus I, find the value of z. Kwa hiyo z ndio tumepata, ama ni huyu cos ya 15 degrees jumlisha I sin ya 15 degrees, au ni huyu, or hapa ni 1.12, hii ilikuwa ni cos ya 135 degrees jumlisha I sin ya 135 degrees, ama finally ni huyu 1.12, huyu hapa ni cos ya 255 degrees jumlisha I, hii ni sin ya 255 nini degrees. Yeah, so ando majibu ya example 1. Let's do example 2. Example 2 anasema if a plus I is one of the roots of the polynomial huyu, si ndio, where a and b are real numbers, find the values of a and b.
Kwa hiyo tuiandike hiyo kwanza polynomial yetu hiyo. Polynomial yetu tuliopewa kwenye swali ni z cube plus az squared, okay, minus 9z minus b. A and b are real numbers. Kwa hiyo a and b are elements of real numbers kama hivi. So umeambiwa a plus I is the root. Maana kwenye z nikiweka a plus I ita satisfy, eh? So z ni sawa na a plus I. Sema is one of the roots. So a plus I cube jumlisha, sa asema find the value of a na b, eh? So a plus I cube jumlisha a plus I squared minus 9 a plus I minus b sasa na 0, eh? So a plus I cube ni a squared, a cube I mean samani, a cube jumlisha 3a squared I jumlisha 3a I squared, eh? Alafu jumlisha I cube, eh? Si ndio? Alafu hapa tuna a kwa nje, ndani tuna a squared jumlisha 2ai jumlisha I squared minus hii ni 9a plus I minus b, yote sasa na 0. So nani hii I squared sana negative 1, kwa hiyo itakuwa ni a cube minus 3a, eh? Ehe, jumlisha hii ni 3a squared I, eh? Alafu I square ni negative 1, kwa hiyo ni minus I. Okay, ingiza a ndani plus a cube alafu tena plus 2a squared I, eh? Alafu I square negative 1, kwa hiyo minus a. Ya, alafu ingiza 9 ndani, 9a negative 9i minus b sasa na 0. So ambao hawana I tuwakusanye pamoja, kuna a cube, kuna 3a, kuna a cube tena. So a cube ziko mbili, kwa hiyo ni 2a cube, si ndio? Kuna a negative 3a, a ziko tatu, negative 3a minus a negative 4a, ukiongeza na huyu inakuwa minus 13a, eh? Yeah, nafikiri wa mwisho ni b, kwa hiyo minus b. So huyu jumlisha I toa nje sasa, wenye I tuna huyu 3a squared, lakini pia tuna huyu 2a squared, kwa hiyo ukijumlisha hapo ni 5a squared, eh? And then tuna huyu negative 1 na tuna huyu negative 9, kwa hiyo minus 10 hivyo 10i, si ndio? So hii sasa na 0. Yeah. So the real part ni sana 0 na pia the imaginary part ni sana 0. So we are going to have the, ukichukua imaginary part kwa sababu huku ni 0 plus 0i, eh? Kwa hiyo 0 compare na huyu itakuwa 5a square minus 10 sasa na 0, eh? Si ndio? Kwa hiyo anyway hii itakuwa ni 5a square sasa na 10, eh? So a square sasa na 2. Kwa hiyo a kumbe ni plus or minus the square root of what? Of 2. Na huyu sasa real part compare na huyu, kwa hapa tutakuwa tuna 2a cube minus 13a minus b sasa na 0. Lakini a tayari tunao ni the square root of 2, eh? Kwa hiyo tukipachika the square root of 2 kwenye a hapo, so ziko mbili, eh? Ya kwanza ni positive the square root of 2, kwa hiyo ile si 2a cube, kwa hiyo ni 2 the square root of 2 cube minus 13 the square root of 2 minus b sasa na 0, eh? So itakuwa ni 4 the square root of 2 kama hivyo minus 13 the square root of 2 minus b sasa na 0. So 4 minus 13 ni negative 9 the square root of 2 minus b sasa na 0. So get the first answer b itakuwa sasa na nini? Itakuwa sasa na negative 9 the square root of 2. Hapo if a, for a is positive the square root of 2. Lakini if a is negative the square root of 2, kwa hiyo hivi negative 13 na hivi minus b, si ndio? Kwa sababu tulisema remember a was plus or minus the square root of 2, eh? Kwa hiyo we also find b here itakuwa ni negative 4 the square root of 2, hii itakuwa positive 13 the square root of 2 minus b sasa na 0. So itakuwa ni positive 9 the square root of 2 minus b sasa na 0. So the other value for b ni 9 the square root of 2. So the value for a ni plus or minus the square root of 2.
Wakati the value for b ni plus or minus 9 the square root of 2. Yeah, labda hii 9 niandike vizuri ipendeze. So hii ni 9. Yeah, so I sema find the values of a and b, ndo hizo. Let's now see the second part of the question, eh? The second part of the question nasema use the values of obtained to factorize the expression. Okay, so a ni the square root of 2, eh? Alafu kama a ni the square root of 2, b itakuwa negative 9 the square root of 2. So expression yetu ni z cube, si ndio? Jumlisha a z squared minus 9z minus b sawa na 0. Sasa nasema tu factorize hii, si ndio? So hii ukiziingiza hizi, hii ni z cube z square times a, a yenyewe ni the square root of 2 minus 9z plus 9 the square root of 2. So remember, a plus I is the root of this equation, eh? So hii manake z minus a plus I is a factor of this. So hii ni root, wakati huu ni nini? Factor. So manake nini? Manake z minus, kumbuka a ni the square root of 2, kwa hiyo the square root of 2 minus 1, I mean plus i. So hapa kwenye a nimeweka square root of 2 kwa sababu ya hii, eh. So hii itakuwa ni nini? A factor ya huyu jamaa. Manake nini? Manake nikichukua huyu jumlisha z squared the square root of 2 minus 9z jumlisha 9 the square root of 2, nikigawanya na z minus the square root of 2 minus i, itakuwa divisible. Ya hapa nikiingiza negative ndani, inakuwa negative, inakuwa hivi. Nikifungua, niki open bracket. So now another thing, kwa sababu huyu ni factor, kwa sababu huyu ni root, manake conjugate a minus i pia ni root. Manake z minus a minus i hii na yenyewe itakuwa nini? Itakuwa factor. So another factor ni z minus the square root of 2 minus i. So niki open bracket hiyo ni z minus the square root of 2 plus i. So hapa nitapata the third factor. So factor zangu mbili, ya kwanza ni huyu, ya pili ni huyu. So I want to get the third factor. Get the third factor. So remember hii ni polynomial of degree 3, kwa hiyo itakuwa na factor tatu. So now hii nizidishe vizuri hii mambo huku chini huku lazima nifanyaje? Lazima ni combine hizo mbili, eh. So nitazicombine taratibu, hii itakuwa ni z squared, eh. Z squared. Kwa hiyo nikichukua z times huyu, okay, na huyu na huyu itakuwa safi, itakuwa ni minus 2z the square root of 2. Yeah. Aya, positive zi, si ndio? Alafu tutakuwa na negative zi zitakufa, eh. Yeah. Aya, huyu na huyu itakuwa ni positive 2, eh. Wakati huyu na huyu itakuwa ni positive 1. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni plus 3, eh. Najaribu kui freestyle hapa. Najaribu kui freestyle, I hope sitakosea. Sitaki kuandika andika sana hapa chini. Kwa hiyo napiga tu zinazohusika. So z nishamzidisha na huyu ndo nimepata z squared. Z nishazidisha na the square root of 2. Tena z nishazidisha na i ndo zimekufa, eh. Huyu nishazidisha na z ndo hii hapa. Ya, huyu nishazidisha na huyu ndo nimepata 2. Nyingine ni huyu hii pia zitakufa hizi. Huyu I negative I the square root of 2 atakufa na positive I the square root of 2. Yeah. So I na z tayari washakufa. Huyu I na huyu tayari washakufa. Huyu ni 1 positive 1. Kwa hiyo huku chini ndo tunapata hii, eh. Yeah. So ni huyu hapa over huyu ndo tutapata nini? Third factor. I'm sorry kwa namna nilivyozidisha hapa, lakini wewe ni form 5, form 6, hatufundishani kuzidisha. Okay, now let's divide hapo.
Okay, so tutachukua hiyo z cube, si ndio, jumlisha z squared the square root of 2 toa 9z jumlisha 9 the square root of 2. So hii yote hii tunagawanya, tunagawa kwa hii tulioipata hapa. Bidi niangalie tena. Hii ni z squared minus 2 radical 2z plus 3. Kwa hiyo ni z squared minus 2 radical 2 z plus 3. So hapa niweke z, hapa nitapata z cube times na z squared, hapa nitapata negative, ndio hiyo z squared times 2 radical 2. Alafu hapa mwisho nitapata 3z. So nikisubtract hii hapa watakufa. Hapa sasa negative na negative ni positive, kwa hiyo tutapata 3 radical 2 z squared, si ndio? Alafu hapa itakuwa ni minus 12z. So yote plus nini? 9 radical 2. Yeah, so hapa itabidi ni times na 3 radical 2. So nikichukua 3 radical 2 times huyu, so remember lazima ishe, isipoisha maana kuna mahali tumekosea. I hope itaisha da. So nikichukua huyu 3 radical 2 times 2 radical 2 napata ngapi? 3 times 2 ni 6, radical 2 na 2 ni 2. Napata 12. Da, asante Mungu. So positive na minus ni negative, 12z. Alafu huyu sasa 3 na 3 ni 9, alafu na radical 2. So you can see zimeenda, si ndio? Vizuri sana. Zimeenda hizo. Huyu na huyu 0 0 0. So this now is our third factor. Is our third nini? Factor. So alisema to factorize huyu, si ndio? We were factorizing this one. Kwa hiyo majibu yetu sasa, factor yetu ya kwanza ni huyu, factor yetu ya pili ni z minus a plus i. A ni radical 2 plus i, si ndio? Alafu factor yetu ya tatu ni z minus a minus i. Kwa hiyo ni hivi. So alisema factorize this expression, ndo hivyo. So that is example 2. Let me say see you in the next tutorial.